Ukishatoka ofisi kama rais, komanda wa security yako ni superintendent wa polisi ambaye anaripoti kwa yule kamanda wa kikosi cha kulinda ama kuhakikisha kuna ulinzi wa rais na wale waliostaafu, ambaye nimesema ni rank ya AIG because of command and control. Hicho ndicho tumefanya, na IG anaruhusiwa kwa sababu vile umetaja, hukuuliza mambo ya rais peke yake aliyestaafu, umeuliza kuhusu mawaziri waliostaafu, makatibu waliostaafu. Kusema ukweli, katibu ambaye amestaafu, waziri ambaye amestaafu hahitaji ulinzi sawa na yule yako kwa ofisi. Na nimeeleza ya kwamba saa huu vile tunaongea, waziri wangu wa Interior ako Mandera. Yule waziri alitoka kwa ofisi wa Interior ako shambani kwake, atoki shambani kwa shamba lake. Sasa jameni, yule waziri ako ofisini, ako kule Mandera saa huu vile tunazungumza, ako Moyale, ulinzi wake na yule ako shambani ameretire. Simple logic, huwezi kuwa sawa. Tuko na policy na si mimi nilitengeneza, nilipata kwa ofisi. Inasema ukishatoka kwa ofisi utabaki na askari namba hii, huko kwa ofisi utakuwa namba hii. Inspector Jenerali amepewa uwezo na katiba ya nchi na sheria za nchi kupanga maofisa ndio kuwe na usalama mzuri kwa nchi. Na vile nimeeleza kikosi cha polisi vile kimegawanywa. Ukitoka kwa Inspector General tuko na wadogo wake ambao ni wawili, watatu. Kuna kamanda wa Kenya Police Service, kuna kamanda wa Administration Police Service na kuna kamanda wa DCI. Na kule chini tumegawanya kwa region, the former provinces region 9. Then tuko na formation, na hizi zote, all the regions na hizi formations zinaongozwa na Assistant Inspector General officer ambaye ni wa ranki cheo cha Assistant Inspector General. Imetaja kuna formations. Kwa hizo formations, moja hizo formations ni ile inachunga rais ambao wako kwa ofisi na wale wamestaafu. Kamanda wa hicho kikosi ni Assistant Inspector General.